Kwamba kuna harakati za CIA, kuna harakati za nchi ya Ureno, ya serikali ya Ureno kuinterfere kwenye harakati za mapambano ya nchi za Kiafrika kwenye kutafuta uhuru. Unaona, akawa amelaani sana kile kitendo na akaweka wazi ile habari. Kwa sasa alivyofanya vile tu, harakati za wale jamaa kuivuruga Tanganyika, kuivuruga Tanzania ili isiweze kuhodhi yale mataifa ambayo yanapambania uhuru, ikashindikana. Zile harakati zao zikashindikana, wakashindwa kuinterfere Tanzania kama walivyointerfere Kongo, mpaka Patrice Lumumba akauawa, wakavuruga vuruga mambo pale mpaka mwisho wa siku nchi ikawa chini juu juu chini. Kwa hiyo Oscar Salathiel Kambona akawa ameingia kabla wao hawajafanya chochote. Amechukua zile taarifa za kiintelijensia akaenda akaziweka wazi, in case chochote kitakuja kutokea kwenye nchi hii itajulikana kwamba waliopanga yale mambo ni CIA na hiyo nani nchi ya Ureno. Unaona, sasa baada ya kufanya vile, yale mambo yakawa hayajatokea tena, kukatokea wanadiplomasia wakawa wanasema Oscar Kambona amekosea sana kwa sababu ametoa habari ambazo hazina uthibitisho. Lakini sasa habari zenye uthibitisho kuhusu CIA utazipata kwa nani? Unaona eh? Kwa hiyo wakawa kama wanajitetea tetea kwamba sio taarifa sio za kweli, lakini Oscar Salathiel Kambona kwenye nchi za Kiafrika tayari alikuwa anachukuliwa kama shujaa ambaye ameweka wazi ukweli viongozi wengi ambao hawawezi kuuongea. Yeye aliuongea hadharani kwamba CIA na hiyo nchi ya Ureno wanahusika kupanga mikakati ya kuvuruga kambi za nani wapigania uhuru zilizopo Tanganyika na wanataka kupindua uongozi wa Tanzania kwa kipindi hicho. Unaona, kwa hiyo Waafrika akawa amechukuliwa kama shujaa mmoja mkubwa sana ambaye haogopi wazungu, haogopi ubeberu, haogopi mtu wa aina yoyote. Oscar akafanya hayo mambo. Sasa 1965 unaona, Kambona akabadilishiwa nafasi yake baada ya kuonekana jamaa amecheza role kubwa sana, amefanya mambo mengi akiwa waziri wa mambo ya nje, at the same time waziri wa ulinzi. Nyerere akaona huyu mtu huyu, ngoja kwanza nimuhamishe, kwa sababu inavyoonekana anatishia uongozi wangu, yani anatishia uwepo wa Nyerere kwenye uongozi. Akawa anaonekana ni threat kwamba ipo siku moja atashika nchi. Kwa hiyo Nyerere akaona huyu mtu wa kumweka pembeni. Kwa hiyo 1965 hawezi kumtoa moja kwa moja, lakini anafanyaje? Mwaka 1965 akamteua kuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambao sasa hivi hiyo wizara inatambulika kama TAMISEMI. Unaelewa? Hiyo wizara ya TAMISEMI inadili na masuala ya mikoa, masuala ya mitaa na mambo mengine kama hayo. Sasa ule mfumo wa chama kimoja ukawa umeingia kwamba huku kuanzia ambapo nchi imepata uhuru kulikuwa tumerithishwa kitu cha vyama vingi, unaona, na katiba tulikuwa tunatumia wazungu mpaka Nyerere aingia madarakani. Lakini baada ya kufika mwaka 1965 Nyerere akaona a turudishe mfumo wa chama kimoja, unaona, wakarudisha mfumo wa chama kimoja. Oscar Salathiel Kambona kwa influence ya Nyerere kwa mara ya kwanza akatetea mfumo wa chama kimoja. Akasema chama kina nguvu kuliko serikali. Kwa sababu gani? Yeye wakati anakitengeneza chama na yeye Mwalimu Nyerere, Bibi Titi Mohamed na yule mzee yule Sheikh Takadini, wakati wanakitengeneza chama walikitengeneza chama kiwa na mfumo wa kuwafikia ile grassroots level ya chini kabisa. Maana yake walikuwa wamedili na wajumbe. Hawa wajumbe ambao wanatusumbua sasa hivi walikuwa wametengeneza system ile ya uongozi inatoka juu mpaka chini, kwamba chama kipo kwenye level ya chini kabisa, inaanzia kwenye ngazi ya mjumbe wa nyumba kumi au balozi wa nyumba kumi. Yule mjumbe kwa mfano kuna mjumbe wa serikali ya mtaa afu kuna balozi, yule balozi anadili na watu wa chini zaidi, alafu ndo anampelekea habari mjumbe. Kwa hiyo chama kikawa kinadili na watu wa grassroots level kabisa kuliko serikali ambayo inaishia kwenye labda halmashauri kuja serikali ya mtaa inaishia pale, lakini wenyewe chama kilikuwa kinadili mpaka na wajumbe. Sasa akatetea ule mfumo, akasema kwamba tunaangalia maslahi na ustawi wa nchi husika, lakini tukikiangalia chama, ukiangalia hii interview yake baada ya kuwa influence na Mwalimu Nyerere, akaenda kuongea vile kusema kwamba chama kinamfikia kila mtu, lakini serikali haiwezi kumfikia kila mtu. Kwa hiyo chama cha TANU kikawa kinaaminika sana kuliko mfumo wa vyama vingi, which hichi kitu baada ya muda kidogo tu Oscar kaja tena kukipinga, akasema kwamba hiki kitu hakifai. No, na akaja akatoa sababu. Kwa sababu gani hakifai? Alisema kwamba mfumo wa chama kimoja unalazimisha unaipelekea nchi inaenda kama kwenye udikteta. Yaani decision anakuwa nayo mtu mmoja, hawezi kuwa challenged. Akishindwa kuwa challenged, maana yake nchi haiendi mbele. Yeye mawazo yake yanakuwa final and conclusive, maana yake nchi inakaribia kwenye udikteta. Akaja akapinga haya mawazo ambayo aliyatoa, alisupport, akapinga akasema kwamba ili nchi yetu iendelee lazima turuhusu ubepari, lazima turuhusu kila mtu amiliki anachoweza kumiliki, anayeweza kufungua biashara afungue, anayeweza kufanya kilimo kikubwa afanye, anayeweza kununua kufanya matumizi ya pesa ambayo ameipata kufanya expenditure kubwa afanye, anayeweza kuwekeza kwenye mfumo labda wa real estate na mambo mengine afanye, kusiwe na limit, kwa sababu ulivyopitishwa huu mfumo baadaye ikaja ukapitishwa tena mfumo wa ukomunisti. Unaona, ndio pale ambapo Oscar Salathiel Kambona akaanza kuongea. Sasa hiyo 1965, 1966 nini 66 sawa na kigumuzi kimenishika wewe. Akaanza kuumwa ujamaa 1966 akaanza kuumwa, afya yake ikadhoofika sana. Unaona, baada ya kudhoofika kwa sababu ya matatizo ya moyo na shinikizo la damu, mwaka 1966 jamaa akapelekwa nje kwa ajili ya matibabu, akapelekwa kwa miezi 6. Unaona, na alivyoondoka akasema kwamba mimi hiki cheo cha uwaziri siwezi nikaondoka nacho, mimi naenda kutibiwa. Kwa hiyo kinachotokea hapa lakini Nyerere alikuwa amesisitiza kwamba huyu anaendelea kuwa kiongozi kama alivyokuwa. Jamaa akaenda akatibiwa miezi 6, akarudi mjini. 1967 kuna kitu kinakuja Tanzania kinaitwa Azimio la Arusha. Mwalimu Nyerere anakuja na idea za ukomunisti, anakuja na idea za ujamaa kwenye nchi ya Tanzania. Akaja akapitisha kitu kinaitwa Azimio la Arusha, na kwenye Azimio la Arusha akasema kwamba ni marufuku viongozi wa serikali kumiliki mali kibepari, yani kufanya biashara, hawaruhusiwi kufanya biashara ya kumiliki nyumba. Sasa hapo anawatoa, kuna watu wanawatoa kwenye reli. Kumbuka hapo nyuma Mwalimu Nyerere tayari ameshafuta baraza la wazee watano. Alifuta baraza la wazee watano kwa kisingizio ya kusema kwamba lile baraza limekaa kidini sana. Kumbuka kiongozi aliyekuwa kwenye baraza la wazee watano alikuwa anaitwa Sheikh Suleiman Takadini. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ile baraza likawa linaonekana lile baraza limejaa Waislamu wengi. Watu wakamhoji Mwalimu Nyerere, unafuta hili baraza, unafuta baraza kusema kwamba baraza limejaa watu wa dini, wakati wanapambania uhuru, mbona ukusema hawa ni watu wa dini, wangekaa pembeni? Kwa nini umesubiri wamekusapoti mpaka umefanikiwa ndio unasema baraza lina dini na engo ya dini? Sasa hapo ndo nawaonyesha Mwalimu Nyerere ameanza kuwasambaratisha kundi la kwanza kwenye ile Big Four, tayari ametoa lile baraza la wazee. Oscar Kambona alikuwa anaelewana sana na wale wazee, walikuwa wanampenda vibaya mno, na hawakuwa wazee ambao wamefocus kwenye dini, yani kusema kwamba wana udini ndio ambao unasababisha wao wamchague mtu fulani au wasimchague. Walimpenda Oscar wakampa nafasi ya mwanzo kabisa kule ambapo nimewahadisia ya kufanya kazi ya kuingiza wanachama, baadaye mpaka wakapropose jina lake akawa katibu mkuu wa kwanza wa chama. Sasa Nyerere akaja akasema kwamba ili baraza hapana, ili baraza limekaa kidini sana, akalivunja. Akawa ameua mtu wa kwanza mwenye nguvu, Sheikh Suleiman Takadini amemtoa kwenye reli. Mtu wa pili na watatu ambao walikuwa wanamkaribia Bibi Titi Muhammad na Oscar Salathiel Kambona. Anawatoaje? Akaja na Azimio la Arusha. Kwenye Azimio la Arusha akapenyeza hicho kitu kinaitwa kwamba kiongozi kwenye hizo nani za uadilifu, kiongozi hatakiwi kumiliki nyumba za kupangisha, kitu ambacho alikuwa anajua wakati anapeleka yale maazimio, alikuwa anajua kabisa, anapeleka yale mawazo, anajua kabisa kwamba Oscar Salathiel Kambona na Bibi Titi Muhammad wameinvest kwenye real estate, yani wameinvest nyumba, wamenunua nyumba au wamejenga nyumba wanazipangisha, ndio biashara ambayo wanaifanya. Nyerere akasema hiki kitu hakihitajiki. Kwa hiyo automatically anawatoa watu wengine ambao wana influence kwenye uongozi, wana nguvu kwenye uongozi, anataka kuwaweka pembeni kwenye reli, anawatoa nje. Kwa baada ya kupitisha hilo Azimio la Arusha, kukatokea tena baadaye tena akaja akatokea mabadiliko. Unaona, Bibi Titi baada ya kupitishwa kile kitu, yeye akakataa, Akasema hawezi kuendelea kuwa kiongozi, biashara ya nyumba anaitegemea. Akaona tena hiyo nani, azimio lilisema kwamba kama kiongozi hawezi kuacha hicho kitu, basi aache uongozi afanye mambo yake mengine. Bibi Titi Mohamed akasema uongozi wenu chukueni, niendelee na maisha yangu, as long as Tanganyika imeshapata uhuru, it's very fair, nikae pembeni. Akakaa zake pembeni, akaendelea na maisha yake mengine. Juni 9, 1967 yakatokea mabadiliko ya baraza la mawaziri mengine. Kumbuka jamaa amehamishwa, ametoka sijui wizara ya mambo ya nje, wizara ya ulinzi, kahamishwa sijui wizara gani, sasa hivi anakuja kupigwa tena wizara nyingine. Hayo mabadiliko yalimlenga Kambona moja kwa moja. Unaona, Kambona akahamishwa kutoka TAMISEMI ambayo sasa hivi inafahamika kama TAMISEMI, tawala za mikoa sijui na serikali za mitaa, akapelekwa wizara ya serikali ya mitaa na vijiji. Maana yake anaendelea kumshusha. Unaona, amemtoa juu mtu ambaye alikuwa watu za awe waziri mkuu au awe makamu wa rais, yaani anamwaza kwamba akitoka Nyerere Kambona, Kambona Nyerere, yeye akawa anaendelea kumshusha. Amempeleka kwenye wizara ya mambo ya nje na wizara ya ulinzi, akaona wizara ya ulinzi huko analicontrol jeshi, akaona wizara ya mambo ya nje anadili na watu wa ukombozi, akamtoa akampeleka TAMISEMI. Akaona jamaa bado ana nguvu, anaongelea na anakosoa hadharani. Kumbuka kipindi hicho, kwa mujibu wa watu ambao walikuwepo zamani, wanasema viongozi pekee ambao walikuwa na sauti ya kuweza kumkosoa Mwalimu Nyerere hadharani bila kusita alikuwa ni Oscar Salathiel Kambona na mtu anaitwa Fundikira. Unaona eh? Au ndio watu wawili tu walikuwa na sauti ya kuweza kumkosoa Mwalimu Nyerere hadharani bila kuogopa. Watu wengine wote walikuwa ndio wale staki nataka, wapo huku mara wanasema wana whisper, wana teta teta, akitokea wanajifanya wanamsupport. Niliwaonyesha kwenye Sokoine jinsi gani CCM ni wanafiki miaka na miaka. Alienda kwenye baraza akapeleka mswada wa sheria, watu wote wakamuunga mkono Kaka Warioba. Baada ya ile sheria kubackfire, ikaonekana kama sheria ni ya makosa, watu wanapata shida, wanapata changamoto, watu wote wakamnyoshea kidole kwamba hii ilikuwa sheria ya Edward Moringe Sokoine, sisi hatukuhusika. Same applies kama huku nyuma, unaona Salathiel Kambona na Fundikira ndo peke yao walikuwa na nguvu ya kumkosoa Mwalimu Nyerere hadharani. Sasa yakatokea mabadiliko, jamaa akatolewa tena TAMISEMI akapelekwa wizara ya nani, serikali ya mitaa na vijiji. Kumbuka hapo nchi tayari imepitisha kwamba nchi itakuwa kwenye mfumo wa nini wanaita ujamaa na ukomunisti, kwa sababu kwenye historia inaonyesha Nyerere alienda China. Alivyoenda China akawa amefurahishwa na ule mfumo ambao wanautumia China kwenye kuiongoza nchi yao. Sasa wanahistoria wanasema Nyerere hakuuelewa vizuri ule mfumo, lakini alivyouona yeye akahisi matokeo yaliyotokea China yatakuja kutokea pia na Tanganyika. Kwa hiyo akaubeba kama ulivyo, akaja nao bila kujua kama uta-apply vipi, utatuathiri vipi, akaja nao kama ulivyo, akaubwaga ti. Wenzake wakampinga, lakini akawa mbishi. Akamteua mtu ambaye alikuwa anaukosoa huu mfumo. 1967 tayari hapa Oscar Kambona anakosoa huu mfumo. Nyerere akamtoa akampeleka kwenye wizara ya serikali ya mitaa na vijiji, which anaenda kuufanyia kazi mfumo ule ambao alikuwa anaupinga, yaani kampeleka sehemu ambayo yeye anaipinga. Oscar Kambona akaona okay, Kambona na Fundikira ndo kipindi hicho wana trend. Kwenye uapisho, kwenye sherehe za uapisho sasa Oscar Kambona hakwenda, ambazo zilikuwa zinafanyika Ikulu, kwamba kila waziri anapoteuliwa kunakuwa na sherehe Ikulu zinafanyika, wanaapishwa, hafla inafanyika pale, afu mambo mengine yanaendelea. Sasa kutokana na kwamba alikuwa ameona kama amedharaulika na mawazo yake hajasikilizwa, alafu amepelekwa kwenye kitu kile kile ambacho yeye anakipinga, Oscar Kambona hakwenda kwenye uapisho, hakujitokeza kwenda kuapishwa. Uapisho ukafanyika, Oscar Salathiel Kambona haonekani. Juni 9, 1967 Oscar Kambona akatangaza kujiuzuru akiwa kwenye ofisi za chama. Sawa, akiwa kwenye ofisi za chama Kambona akatangaza kujiuzuru nafasi zote zilizokuwepo kwenye chama na zilizokuwepo serikalini, alizoteuliwa au nafasi alizokuwa anazishika, na by that time alikuwa bado nafikiri ni katibu mkuu wa chama cha tano. Akatangaza kujiuzuru rasmi, akawa amejiondoa. Unaona, tarehe 11 Juni hiyo hiyo akaenda zake Moro, kwa sababu yeye alikuwa mbunge huko, akaenda zake Morogoro, Akaitisha pale mkutano, kakusanya watu 10,000. Imagine tarehe 9 yuko Dar, ndani ya siku 2 yuko zake Morogoro, kaitisha mkutano pale, watu wameitika, watu 10,000 katika mkutano, wanamsikiliza Oscar anasemaje. Akawaelezea pale kwamba ameng'atuka, ameachia nafasi, lakini sababu iliyomfanya akae pembeni ni matatizo yake ya kiafya na familia. Hakuweka ukweli hadharani, hakutaka kushusha hadhi ya Nyerere mbele ya wananchi, lakini alikuwa anamkosoa hadharani kwa kusema kwamba amekosea moja mbili tatu, lakini alivyoenda kujiuzuru alisema kabisa straight kwamba mimi sijajiuzuru kwa sababu za kisiasa, nimejiuzuru kwa sababu za kifamilia na mambo mengine. Hapo alikuwa analinda uhai wake, kwa sababu mpaka hapo Oscar aliwahi kuipinga sheria inaitwa detention without a trial. Mwanzo aliiunga mkono 1962, baadaye akaja akaipinga. Unaona, akasema hii sheria haifai na it's not applicable kwetu kwa sababu inafanyaje, inatweza utu wa mtu na haizingatii haki za binadamu. 1962 alifanya kosa la kuikubali, baadaye akaikataa. Unaona, kwa sababu ile sheria inaruhusu mtu akamatwe, awekwe ndani bila kupelekwa mahakamani, bila kuwa na kosa lolote linaloeleweka, lakini tu kama amri ya rais imetoka kwamba detention without a trial, mkamateni fulani, mkamateni jeje, muweke ndani, wanakukamata na kuweka ndani. Hamna atakayekuuliza umefanya kosa gani, hamna atakayekupeleka mahakamani, hamna atakayekuja kukutetea. Ukiwekwa ndani, umewekwa ndani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa amevipinga. Amepinga hiyo sheria detention without a trial, amepinga ujamaa, akapinga na issue ya nani hiyo ya nini, amepinga hiyo Azimio la Arusha, akapinga na hayo mambo mengine. Sasa akaitisha zake mkutano pale, akafanya mkutano. Kumbuka nyuma huko nimewambia usalama wa taifa ameuasisi nani? Oscar Salathiel Kambona alivunja ile branch ya wazungu ambao ndo walikuwa wanafanya ile kazi, akaweka kitu kinaitwa usalama wa taifa ambao sasa hivi inatambulika kama TIS. Kwa hiyo Oscar Kambona alikuwa anapata information zote kutoka usalama wa taifa kwamba kitu gani kinafanyika, nani anakifanya, lini kitafanyika. Unaona? Kwa hiyo akawa ameambiwa kabisa, wewe uko kwenye harakati za kuuliwa. Unaona? Upo kwenye listi ya watu ambao wanataka kuuliwa au kufungwa. Yaani kufungwa ni kama option ambayo kidogo ina afadhali, lakini alikuwa anatafuta kuuawa. Sasa alivyoambiwa vile, akawa anatumia akili kwamba mimi ni mwanasiasa mkomavu, nafanyaje, nachomokaje kwenye huu mwanya? Akawa anasema kwamba yeye anaachia nafasi kwa sababu ya nini? Za kiafya. Unaona? Sasa Oscar akakata tiketi ya ndege ambayo hiyo tiketi ya ndege moja ni ya tarehe 11, nyingine ni ya tarehe 21. Zote tiketi zinaelekea Nairobi. Unaona? Kwa hiyo wale watu wa usalama ambao walikuwa hawako upande wake na watu wa vyombo vingine vya usalama ambao hawako upande wake wakawa wanamtegea kwamba huyu jamaa ataondoka tu uwanja wa Taifa. Unaona, uwanja wa Julius Nyerere ambao ndio uwanja wa nani wa ndege, ataondoka tu hapo. Wakamtegea pale tarehe 11 hawakumpata, wakasema ataondoka. Okay, ataondoka tarehe ngapi? Tarehe 20, tarehe 21 ambazo ndo tiketi zake zote zinasoma, si taarifa wanazo. Kwa hiyo akajua nikishafanya hiki kitu wao wataanza kudili na zile taarifa, watakuwa wananisubiri, hawajui muda huo yuko wapi. Oscar akaamua kuondoka kwa njia ya gari, akaondoka zake tarehe 20, kachukua na familia yake, akaondoka zake, akaingia zake Nairobi. Wao wanamsubiri tarehe 21 pale, wamemkosa tarehe 11. Mwamba tarehe 20 kaondoka na gari, katembea, kavuka, kaingia Kenya, akaenda pale anasubiri harakati zake za kuingia wapi? London, Uingereza, ambapo alisomea. Alipofika Kenya akakutana na mtu anaitwa Jaramogi Odinga. Unaona, kwa kipindi hicho alikuwa naye mwanaharakati mpigania uhuru, unaona, kwenye harakati za kuiweka nchi kwenye sehemu salama. Yule Jaramogi Odinga akasema, mbona Oscar wewe umefanya kazi kubwa sana Tanganyika, umefanya kazi kubwa sana Tanzania, umefanya kazi kubwa kufanya Tanganyika inapata uhuru, umetengeneza structure nzima ya Tanzania, umefanikisha kuiunganisha Zanzibar na Tanganyika. Kwa nini unakimbia nchi yako? Mbona Mwalimu Nyerere mimi ninavyomfahamu ni mtu fulani safi tu, ngoja tumpigie simu. Oscar akaambia siwezi kurudi, mimi namfahamu Mwalimu Nyerere kuliko wewe unavyomjua. Unaona? Mimi namfahamu Mwalimu Nyerere kuliko wewe unavyojua, siwezi nikarudi. Jaramogi Odinga akanyanyua konga akamvutia waya Mwalimu Nyerere, bwana Oscar, mbona anataka kuondoka? Kwani imekuwaje? Nyerere anatoa majibu ambayo hayaeleweki. Oscar Kambona akaambia, yani hata usijisumbue, siwezi nikarudi. Unaona, mimi napajua nyumbani.
Mwamba Julai 22 1965 na 1967 hapo tukakutana na kitu kinaitwa speech ya Mwalimu Nyerere. Sasa ningekuwa kule ningewasikilizisha. Mwalimu Nyerere alitoa speech moja maarufu sana, unaona, ili ya kusema kwamba kuna wanasiasa mercenaries, yani kama vile wa kukodiwa, kwamba wanakodiwa wafanye kazi fulani, wanasiasa ambao hawana misimamo, watu ambao wanayumbayumba, wanayumbishwa na watu, akasema wanasiasa malaya malaya. Hii ile statement ndo aliitoa baada ya Oscar kuondoka, kwamba yeye anaamini Oscar anatumika na watu. Yaani Nyerere muda wote anakaa na Oscar, yeye alikuwa anaamini Oscar anatumika ili amtoe yeye madarakani. Naelewa, ndio maana alikuwa anamfanyia visa vitimbi, mara amemtoa wizara hii, mara akampeleka huku, mara akamfanya hivi, mara hivyo. Yaani kwa hiyo yeye alikuwa muda wote anajilinda kwamba abaki madarakani. Alafu alipoona ameondoka, akamfanyia defamation kwamba Oscar ni mwanasiasa malaya malaya, mercenaries, anatumwa tumwa na watu, analipwa kwa ajili ya kufanya mambo fulani. Kumbuka huyo jamaa ameacha legacy, kashasaidia harakati za ukombozi, amefika Uingereza pale na chumba chake kageuka ofisi, kageuka nyumba ya kulala, kaanzisha tawi, kaunganisha, yeye akawa coordinator kati ya diasporas na watu ambao wako Tanzania, unaona, wakawa wanasaidia harakati za ukombozi. Bado nchi imepata uhuru, kaingia kwenye harakati za ukombozi wa nchi za Kiafrika, kaitengeneza usalama wa taifa, katengeneza jeshi letu lio kwenye mfumo hata wa kueleweka. Haya, amepeleka vijana wameenda kule wasome kozi ya ofisa, yaani kafanya mambo kibao kwenye nchi mengi kishenzi, lakini Nyerere akaja akamwaibisha tena, akatoa statement za kipuzi kabisa kusema wanasiasa malaya malaya, mtu ambaye aliongea na wanajeshi kutuliza uasi. Nyerere akiwa amekimbia na baraza lote la mawaziri wamekimbia, Oscar Salathiel Kambona peke yake ndo alikuwepo na akawatuliza wanajeshi. Nyerere akaja akatoa statement tena ya kebehi kabisa kusema kwamba ni mwanasiasa mercenaries, ananunulika, unaona, mwanasiasa malaya malaya, kwa sababu tu hakuwa kwenye msimamo ambao yeye anautaka. Nyerere alikuwa anataka watu ambao wanaweza kuwapelekesha, wana attitude lakini anaweza kuwapelekesha. Moja ya mtu ambaye naweza nikawapa mfano ambaye Nyerere alikuwa anampenda ni yule alikuwa anaitwa Kileru, yule aliuliwa na nani na yule mzee wa Iringa yule, unaona, alimtia shaba akampiga na gobole, jamaa alikufa. Alikuwa mkuu wa mkoa yule, sijui alikuwa anaitwa Kileru. Alisoma zake Cuba huko, sijui kasomeshwa Cuba, akaja huko anaamini siasa za ujamaa. Watu ujamaa walikuwa hawautaki na walikuwa wanaupinga, lakini Mwalimu alikuwa anatumia nguvu kulazimisha wananchi waamini ujamaa. Mwisho wa siku nchi imeingia kwenye matatizo makubwa, uchumi umeyumba, nchi ikaingia kwenye matatizo, tukashindwa hata kutengeneza, yani hata chakula ikajaga kuwa changamoto, mpaka yeye akaja akasema anang'atuka, nchi iko hovyo, iko hoi, iko choka mbaya, kwa sababu ya ubishi na kuamini kwamba anachokiamini yeye ni bora kuliko cha mwenzie. Unaona sasa. Sasa baada ya ile statement, kesho yake akakamatwa mtu anaitwa Elia Nangisie ambaye alikuwa mbunge, alafu kuna mtu akakamatwa anaitwa Hamis Salum. Huyu Hamis Salim huyu alikuwa bodyguard wa jamaa fulani anaitwa Kasim Hanga. Kasim Hanga alikuwa rafiki yake pete na kidole Oscar Salathiel Kambona. Unaona? Sasa Mwalimu Nyerere alivyoona Oscar ameondoka, akaanza kukamata wale watu ambao wana mahusiano ya karibu na Oscar Kambona. Akamkamata mtu anaitwa Rifat Chipaka. Huyu alikuwa kama mjomba au baba mdogo wa Oscar Kambona. Kakamata kamata watu wengi sana, akawaweka ndani, akawapa kesi za uhaini hizi ambazo Mama Samia sasa hivi anagaia watu, pachika pachika watu kesi za uhaini akawaweka ndani. Unaona, Agasti 1, 1967, mwezi wa 8 huo, makamu wa rais by that time, ambaye huyu jamaa alichukua tonge mdomoni la Oscar Kambona, kwamba watu wote walikuwa wanadhani Oscar Kambona ndio atakuwa waziri mkuu au atakuwa makamu wa rais nchi itakapopata uhuru, au atakuwa waziri mkuu pale Mwalimu Nyerere atakapo step down. Akaja akapenyezwa mtu anaitwa Rashid Mfaume Kawawa, na huyu Rashid Mfaume Kawawa mtamuona kama ni mtu fulani hatari sana, alihusika kwenye kifo cha mtu anaitwa Edward Moringe Sokoine, alafu Mwalimu Nyerere akajifanya kwamba hajui, eti amechanganyikiwa na kile kifo, wakati Kawawa ndo alikuwa na tuhuma za kuuza meli ya wananchi kwa milioni 60 na zile hela hazikuonekana wala meli haikurudi. Sijui tunaelewana hapo?
Sasa hapa mnaweza mkaona picha kamili ya Mwalimu Nyerere ni mtu wa namna gani. Kuna matukio anafanya alafu anakaa pembeni kama vile hahusiki. Unaona, anakaa pembeni kama vile sio muhusika wa haya mambo. Sasa 1967 hiyo makamu wa rais Rashid Mfaume Kawawa akaja kutoa official statement ya serikali kwamba Oscar kweli amekimbia, na Oscar amekimbia, lakini amekimbia kwa sababu gani? Akasema kuna taarifa rasmi Oscar ametoroka na fedha za wapigania uhuru na ukombozi wa nchi za Kiafrika. Wakamtengenezea defamation ya hali ya juu, wakamdefame, wakamchafua mbele za watu kusema kwamba Oscar Kambona amekimbia na pesa za wapigania uhuru. Ndio lengo la yeye kukimbia, kwamba alikuwa anaiba, wamemtengenezea hicho kitu. Unaona? Alafu akasema Oscar kuna data zake ziko BOT, ziko Bank of Tanzania, kwamba huyu jamaa alikuwa na transact pesa, anahamisha pesa kiasi kikubwa ambacho kinazidi mshahara wake kwa maslahi yake binafsi. Wakasema hizo taarifa zipo BOT na BOT wamethibitisha kwamba Oscar alikuwa anapiga hela, anapewa hela kutoka kwenye mifumo ambayo haieleweki, anabwia kwa faida yake binafsi. Unaona? Sasa alivyotoa ile statement, sikiliza hawa wapumbavu wanaokuja kutusumbua. Alivyotoa ile statement, vijana watano ambao sasa hivi ndio haya majinga ya CCM, kila tunachokifanya na yenyewe anakuja kama upepo. Vijana watano wakavamia nyumba za Oscar Salathiel Kambona. Kumbuka kipindi hicho Oscar alikuwa na nyumba kadhaa na alikuwa ameinvest kwenye hicho kitu kinaitwa nani, real estate. Kwa alikuwa na nyumba za kupangisha na nyumba anayokaa yeye mwenyewe. Vijana watano wakavamia. Walipovamia wakafanya uharibifu mkubwa, vunja vunja mavitu, haribu haribu vitu vya watu, sijui na nini, yote kwa sababu eti wamekasirika, wameghadhibishwa na vitendo vya Oscar Kambona kwamba ameiba na ameisaliti nchi, ameiba pesa za wapigania uhuru na ukombozi wa Afrika, wakawa wamemframe hivyo. Kwa hiyo wameenda kuharibu vitu vyake wakijustify kwamba Oscar ni msaliti. Na baada ya wao kufanya vile vitendo, serikali haikuwafanya chochote. Same applies kwa sasa inavyofanyika. UVCCM wakifanya jambo lolote, wamuue mtu, wampige mtu mawe, waharibu nyumba ya mtu, waharibu gari, waharibu chochote, hawafanyi kitu chochote. Na muasisi wa huu upumbavu ni Julius Kambarage Nyerere, lakini watu wameficha hizi historia, wameficha, hawataki watu wajue. Sasa mtu ambaye ameplay part kubwa, ameplay role kubwa kama hii ya kuitengeneza nchi, kutengeneza jeshi, kutengeneza sijui nini, ametengeneza mpaka sifa ya Tanzania nje ya nchi. Afrika nzima wakawa wanaiamini Tanzania ina masimba, watu ambao wanahodhi harakati za kupigania uhuru wa Afrika. Yote ni kwa sababu ya mgongo wa nani? Oscar Kambona. Lakini baadaye wakaja wakaharibu jina lake, wakavuruga vitu vyake kwa kusema kwamba ni msaliti na wakampakazia kwamba ameiba pesa za wapigania uhuru. Unaona kazi wanayoifanya sasa hapa. Kukaja na kitu kile, gazeti la The Standard limetoa statement ambayo Oscar Kambona alijibu baada ya vile vitendo kufanyika, akapata taarifa akajibu akasema serikali ya Nyerere ipo kwenye hatua za mwisho kwa sababu ina elementi zote za udikteta na atafeli kwa sababu anaamini katika ujamaa na ujamaa hauwezi kuinyanyua nchi ya Tanzania. Unaona, ujamaa hautamnyanyua mtu mmoja mmoja, badala yake itaififisha nchi kuliko pale ambapo tumeitoa. Na kweli ndio kitu ambacho kilitokea mpaka urais anakuja kuupokea Mwinyi, nchi iko dhoofu hali, yaani kama Somalia zinapigwa picha, sijui watu wamechoka mbaya, watu hawana viatu, wanavaa makaniki, yani hamna kitu, nchi iko choka mbaya, teke teke. Yeye anawaza vita tu vya kijingajinga, naenda kupigana vita, anamtetea Milton Obote, huku nchi inaangamia, iko hoi bin taabani. Mzee afocus na nchi, anafocus na vitu vingine. Mwisho wa siku kweli mpaka anakuja kuchukua nchi Mwinyi, tayari nchi haina hata chakula. Niliwaambia hapo Warioba ame participate kwenye kutengeneza mfumo mpya ambao kuwasaidia wakulima wapate pembejeo, kurudisha mfumo wa kibepari mpaka wakafungua ghala la chakula la nchi, unaona mpaka vyakula vikazidi, wakatengeneza ghala wakawa wanahifadhi chakula kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Huyu mzee ndo aliacha nchi ovyo tika tika, nchi imetepeta, haieleweki.
Kwa sababu ya ujinga wake. Na haya aliyasema Oscar Kambona kwenye gazeti la The Standard kwamba hii nchi itarudi chini kuliko pale tulipoitoa, kwa sababu siasa anazozileta na falsafa anazozileta hazijui vizuri, unaona, na hasipo kwa ajili ya kuisaidia nchi, bali zitaiangusha. Na kweli sasa kulikuwa na mtu anaitwa Kasim Hanga. Huyu Kasim Hanga alikuwa kwenye serikali ya Nyerere. Alivyojulikana kwamba Kasim Hanga ana Oscar Salathiel Kambona, akapigwa spana 1967 hiyo. Watu wengi sana walipigwa 1970 wakapigwa spana watu wengi sana ambao walikuwa na msapoti Oscar Kambona. Mmoja wapo ni huyu Kasim Hanga, akavuliwa vyeo vyote alivyokuwa navyo serikalini, kwamba hawezi kufanya chochote, sio serikalini, sio kwenye chama. Jamaa alivyovuliwa vyeo akaondoka, akaenda kwa mwanaye Oscar Kambona Uingereza, kakaakaa pale, akaenda nchi fulani inaitwa Guinea Bissau, unaona, kakaakaa Guinea, alafu akamwambia Oscar kwamba mimi nataka nirudi Tanzania. Oscar Kambona akaambia usirudi, usirudi Nyerere, ukirudi anakufunga au anakuua. Unaona, huyu nani huyu Kasim Hanga akasema mi narudi, mi narudi Bongo, mi sina shida na Nyerere. Kuna mzee alimtafuta akaambia ongea na Nyerere, akaongea naye. Oscar akamwambia mimi namfahamu Nyerere, mimi ni Nyerere amewahi kuwa rafiki yangu, nimepigania naye uhuru, nimepigania naye uhuru wa Tanganyika mpaka Tanzania imesimama, na kuambia usirudi nyumbani, Nyerere atakuua au atakufunga. Kasimu Hanga hakusikia, alivyoambiwa tu Tanzania kwamba Nyerere hana shida, unaweza ukarudi, kasema hana shida na mtu. Kasimu akatoka akarudi zake Bongo. Siku anafika airport, amefika nyumbani, watu wamemkamata wamemweka ndani. Huyo ndo Julius, ndio mambo alikuwa anayafanya, unaona. Kwa hiyo Oscar akawa amenyuti zake ametulia. 1968 Oscar akatoa statement kwamba uongozi wa Tanzania unaelekea kwenye udikteta. Hapo alialikwa, nakumbuka hapo walialikwa kwenye nani na serikali ya Nigeria. By that time wamefanya mapinduzi, serikali inaongozwa na jeshi. Kukawa na mgawanyiko, kukagawanyika, kukatokea nchi inaitwa Jumuiya ya Biafra ambayo ilitoka kwenye engo moja ya nani ya Nigeria. Tanzania wakaisupport Jumuiya ya Biafra kwamba wanaitambua ni nchi kamili, unaona. Oscar akaenda kupiga spana, akapiga nondo kule na akawaambia ukweli kwamba nchi yetu inapoelekea sasa hivi kwenye udikteta kamili, kwa sababu huyu mtu atawala nchi kama vile ni familia yake. Chama kimebaki kimoja, yeye ndo mwenye final say ya kila kitu. Kwa hiyo inapoelekea hii nchi itakuwa ni ya kidikteta kama ataendelea kubaki madarakani. 1969 viongozi waliokuwa wanamuunga mkono Oscar Salathiel Kambona wakakamatwa, walikuwa jeshini, waliokuwa polisi, waliokuwa viongozi wa kisiasa, watu wa kawaida, wafanyabiashara, watu wote ambao ilijulikana wamewahi kuwa na mahusiano na Oscar Kambona ya kirafiki, kimawazo, kuchangiana mawazo au kufanya chochote, wakaanza kukamatwa, kamatwa, kamatwa mmoja mmoja, viongozi wa kijeshi kawaida, na moja kati ya mtu ambaye alidakwa ni Bibi Titi Mohamed. Akakamatwa Bibi Titi wa watu, mpambania uhuru, mwanamke aliyesimama shupavu kwa ajili ya uhuru wa Tanganyika, akakamatwa, akafunguliwa kesi ya uhaini. Unaona, funguliwa kesi ya uhaini, sijui hujumu uchumi, pigwa ndani. Unaona, Nyerere huyo, piga ndani wote, wakapigwa spana, wakakaa ndani. Mwaka 1971 Disemba 9 hiyo, baada ya hapo Tanganyika inasherehekea miaka 10 ya uhuru. Unaona, wanasherehekea miaka 10 ya uhuru wa Tanzania ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama Tanganyika. Oscar Salathiel Kambona akawa amefanya mawasiliano na mfanyabiashara mmoja wa Ureno kwamba amwagie vifurushi katika mji wa Dar es Salaam, amwage vifurushi pale uwanjani kutumia ndege, vipeperushi vile vikionyesha kwamba anahitaji Tanzania irudi kwenye mfumo wa vyama vingi, na kama wataruhusu vyama vingi, Oscar Kambona atarudi kugombea yeye na Nyerere. Kwenye vipeperushi akawa amevichapisha vitu ambavyo tunahamasishana sisi kila siku vifanya, hao wenzetu walikuwa wanavifanya. Yaani ndege inapita inamwaga vile vipeperushi, vinaruka vinapeperuka, ujumbe unakuwa umefika. Sio tunaelewa? Yaani hivi vitu ambavyo sasa hivi tunaambiana tufunge sijui vipeperushi kwenye pikipiki, ukiwa unaendesha pikipiki vinamwagika.
Mwamba huyu alitumia ndege akamwaga vipeperushi. Kwa hiyo we are on the right track. Kuna vitu ambavyo tunavifanya ni sahihi. Ndio maana naonyesha hapo kwenye historia, mnaona baadhi ya vitu hapa. Unaona, kama mkiwa mnataka kuongea jambo la siri mnafanyaje? Mliona yule Tibandebage alitoka kule akaja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kukabidhi nyaraka tu, kwa sababu alijua kwa simu au njia nyingine itakuwa ni changamoto. Same applies kama sisi tuna njia za kuwasiliana kawaida, alafu tukifanya kutaka kufanya mambo ya kimafia tunatumia njia nyingine, labda hapo ambayo ina siri zaidi, au mtandao ambao ni kwetu unaonekana ni very safe. Hivi ndio vitu ambavyo watu wanavifanya miaka na miaka. Ndio maana tunasoma ili tujue, watu wajue historia, wajue ukweli, tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi. Kwa hiyo Mwamba akamwaga vipeperushi, mwaga vipeperushi vya kutosha, unaona mjini kati pale. Baada ya vile vipeperushi kumwagwa, jeshi likachukua watu wote, likasafisha mji, watu wote wakarudishwa ndani, kwamba hamna mtu yoyote kutoka. Nchi imewekwa ya jeshi limekaa standby, kwamba wanajua nchi itavamiwa muda wowote kwa sababu ya vipeperushi. Kama sisi tunavyotaka kuandamana, wanatoa wanajeshi wote, mapolisi, mabunduki, sijui manini, yaani wanaogopa kama vile sijui nchi ni ya mjomba wao, kwamba wamerisishwa. Unaona, Juni 12, 1972 Upanga, Oysterbay na baadhi ya sehemu nyingine kukaripotiwa kwamba kumetokea milipuko, unaona, ya mabomu ya kutegwa. Wanavyosema moja kati ya sehemu ambayo bomu lilipuka, wanasema sijui gari la Nyerere lilishapita likaja likalipuka bomu, lakini hapa drama zilikuwa nyingi, hawakuwa na ushahidi wa nani aliyeweka haya mabomu, na jeshi halijawahi kutoa statement ya kuthibitisha kwamba Oscar Salathiel Kambona alihusika na hii issue, lakini wao walimtengenezea wakampakazia kwamba kuonyesha Oscar Kambona anahusika na utegaji wa mabomu, na wote CCM tunawajua hawashindi kuweka mabomu wakalipua, kwa kuwa tu hayamuui mtu, wakalipua afu wakasema fulani ndio anahusika. Kwa hiyo hii issue ikatokeaga hiyo 1972, unaona. 1972 mgambo wakawa recruited kulinda maeneo yote ya muhimu. Jeshi la akiba wakachukuliwa kwamba walinde sehemu zote za muhimu, baada ya kuona Oscar anaongelea habari ya nani ya multipartyism. Nyerere akawa anaogopa, anahofia kwamba nchi itakuja kuvamiwa. Wakatengeneza skendo kwamba Oscar anaungana na wapiganaji wa Ureno, wa nchi ya Ureno kuingia kuivamia Tanzania. Yaani wakamtengenezea hiyo scenario kuonyesha kwamba Oscar ni mtu mbaya, hata kama hiyo multipartyism mfumo utafanyika utakubalika, basi Nyerere yeye ndo atakuwa top, Oscar ataonekana ni kama msaliti ambaye anaungana na wakoloni. Wakatengeneza hiyo scenario maskini, kumbe Oscar hata hakuwa huko, hakuwa kabisa kwenye hiyo mipango, akapotea akaachana nao. Mwisho wa siku Nyerere nchi ikaja ikamshinda miaka ya 80 na ngapi hapo, akaachia akaingia Hassan Mwinyi. Sasa 1994 Nyerere ashatoka madarakani, watu washakaa sana. Mzee wetu kule alikaa zake London we zaidi ya miaka 20 na 20 kama 30 hivi anakaa London, haelewi, anatamani sana aisaidie nchi, lakini mpaka pale ilipofika anaona kama haelewi. Sasa 1994 akarudi baada ya mfumo wa vyama vingi kuwa introduced Tanzania. Kumbuka mfumo wa vyama vingi niliuongea kati na muongea Warioba na Ali Hassan Mwinyi kwamba Ali Hassan Mwinyi alishirikiana na Warioba kuanzia mwaka 1985 kuja mpaka 1990 kurudisha nchi kwenye structure ambayo inaeleweka, kurudisha mfumo wa vyama vingi, kurudisha kutengeneza mazingira ya chakula kiwepo cha kutosha, kutengeneza mazingira ya kiuchumi wa nchi, yani nchi ikawa inarudishwa kwenye structure ambayo kidogo inaeleweka baada ya kuwa imeshavurugwa sana. Sasa walivyopitisha ile issue ya 1992 ya mfumo wa vyama vingi, mzee wangu akaona okay, akaona yes, huu ndo muda wa kurudi sasa Bongo. Unaona, baada ya mfumo wa vyama vingi kupita, jamaa 1992 akaanzisha chama akiwa Uingereza kinaitwa Tanzania Democratic Alliance TDA, ambayo sasa hivi kinafahamika kama ADA TADEA. Nafikiri watu wanakijua hicho chama wame evolve, wamekuja na ADA TADEA. Hiki ndo chama cha Oscar Salathiel Kambona alikianzisha akiwa Uingereza. Akarudi ili agombee nini? Agombee urais, akiamini kwamba kuna vijana wengi sana wanampenda na wanaamini katika siasa zake, na yeye anaamini nchi Kwa nchi anavyoifahamu ya Tanzania, ana uwezo wa kuifanya hii nchi ikabadilika, ikawa ni nchi ya tofauti kabisa. Kwa hiyo alikuwa na passion miaka yote hiyo, akiwa anaamini akisharudi Tanzania anaweza akaiweka kwenye ramani ambayo hamna rais anaweza akafanya hivyo akiwa ndani ya TANU. Aliamini sana kwenye multipartyism. Akarudi zake Bongo bwana. Alivyorudi Bongo kwa ajili ya kuja kugombea mwaka 95 kutengeneza himaya yake ya hiyo Ada Tadea. Kumbuka Oscar Kambona alikuwa anapendwa miaka hiyo ya mwanzoni, mpaka watu walikuwa ile staili yake ya nywele wanaiiga. Wanaita Kambona style, yani walikuwa wanaweka nywele. Ukimuona Oscar Kambona kwenye picha yake utaona vijana walikuwa wanaiga kipindi hicho, wanaweka nywele kama yeye anavyoweka kwa sababu tu ya namna wanavyomuhusudu. Sasa alivyorudi akaamini kwamba vijana wengi sana bado wanampenda na akirudi atakuwa na nguvu ya kisiasa kuitingisha CCM, kuiangusha. Hapo tayari TANU imeungana na Afro Shirazi Party, TANU na ASP. Oscar Kambona karudi, kaanza harakati zake bwana, serikali wakamnyang'anya nani? Wakamnyang'anya passport. Nyang'anya passport yake, wakamnyang'anya kila kitu. Wakasema Oscar Kambona sio Mtanzania. Oscar Kambona ni mtu anayetokea Msumbiji huko sijui wapi. Yaani wakamtengenezea scenario kwamba Oscar aonekane huyu ni mkimbizi, ameingia kwenye nchi yetu sio kihalali, anaishi tu kinani kwa kuungaunga, sio Mtanzania pase, na hata kuingiza nchi kwenye sehemu mbaya. Eti wakaanza kuchunguza kesi ya uhamiaji, sijui kwamba huyu jamaa sio Mtanzania au Mtanzania. Imagine mtu ambaye amepambania uhuru wa nchi, amepambania nchi ya uhuru wa nchi ya Tanganyika, amehudumu kwenye serikali mpaka 1967, ameshiriki kwenye ukombozi wa nchi nyingi za Kiafrika, amekuwa mwenyekiti mwanzilishi wa OAU. Watu wanakuja kuambia eti huyu ni mkimbizi. Hizo kesi za ukimbizi nafikiri mshaziona, wakina Yusuf Manji wamepewa hizo kwamba huyu sio raia wa Tanzania, mtu ashawahi kuwa mpaka diwani unaambiwa sio raia. Watu wengi sana wamebambikiziwa kesi za ajabu ajabu. Kwa hiyo mambo ya TANU na CCM ni mambo ambayo yako miaka na miaka, yanaenda yanajirudia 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 kila mwaka, ni upuuzi ule ule unaendelea. Sasa jamaa akaja kurudishiwa nani nyaraka zake, hati yake ya kusafiria 1995 96, uchaguzi ushafanyika kuanzia 92 wamempokonya mpaka huku uchaguzi umefanyika, ndo akamrudishia, wakasema huyu kweli ni Mtanzania. Tayari hapo mzee wa watu kashapotea kwenye ramani. Uchaguzi umefanyika hapo ameingia mtu anaitwa Benjamin William Mkapa, mzee ndo akamrudishia hati yake ya kusafiria, wakasema huyu kweli Mtanzania. Lengo alilokuja kulifanya kwa ajili ya kugombea lishashindikana. Unaona, huyu kabla sasa hajarudishiwa hii hati alikuwa na hoja, akawaambia inakuwaje dada yangu mimi ni Mtanzania alafu mimi mdogo wake ninayemfuata sio Mtanzania? Inakuwaje nimehudumu kwenye ngazi za nani za ukombozi wa nchi, nimehudumu kama kiongozi, alafu sasa hivi naambiwa mimi sio Mtanzania? Unaona, walikuwa hawana majibu, wamezunguka karibia miaka 3 na baadaye wakamrudishia kwa sababu tayari kashachaguliwa rais mwingine. Akasema fresh baridi, hamna noma. Unaona, Oscar Kambona 1967, unaona huyu jamaa akafariki. 1997 jamaa akafariki. Akafariki dunia, ukawa mwisho wake umwamba. Na hata kwenye msiba wake wanasema Mwalimu Nyerere hakwenda kwenye msiba wa Oscar Kambona, lakini serikali iligharamikia kila kitu. Jamaa alifariki Uingereza, alisafirishwa akarudishwa mpaka Bongo. Unaona? Akarudishwa mpaka Bongo, akafanyiwa harakati zote na process zote za mazishi, akazikwa, na historia ya Oscar Kambona ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo hapa tumemzungumzia mwamba mmoja ambaye amefanya makubwa sana kwenye hii nchi, lakini historia yake imezikwa kwa sababu ya maslahi binafsi ya watu, unaona, na watu kujiweka mbele, kumuona mtu mwingine hana maana. Mwisho wa siku ndo kama hivi, wamezika jina la mtu ili wao wabaki kwenye historia. Kwa sasa vijana, sisi kama vijana wa Kitanzania tuna wajibu wa kuipambania nchi yetu kama hao walivyopambana. Tuna wajibu wa kupambania historia sahihi ya nchi yetu, tuna wajibu wa kupambania legacy ya nchi yetu. Yaani sasa hivi hatutakiwi kuongozwa na watu ambao wanaweza kufunika jina la mtu, wanaweza kumuua mtu wakampoteza ili tu wao waonekane wema. Hao watu wa namna hii hawawezi kutuongoza. Watu ambao wanaweza wakawafunga Wakawafukuza wapigania uhuru ili tu wao waendelee kubaki madarakani, wapate maslahi kwa maslahi yao binafsi bila kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Yuko radhi mtu aione nchi inaangamia, inaanguka, ili mradi tu mawazo yake yeye peke yake ndio yaonekane ni ya maana. Kwa hiyo sidhani kama tunapaswa sisi kama vijana kuendelea kukaa kimya. Tumeona mambo mengi sana yamefanyika, watu wameuliwa, watu wanatekwa, watu wanateswa, ni miaka na miaka, watu wanapotezwa, unaona, watu wanapotezwa, watu wanatekwa, miaka na miaka imefanyika hivyo. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kulipambania taifa letu, kuliweka taifa letu kwenye ramani iliyo sahihi. CCM ni hawa hawa miaka na miaka, sasa hivi ndo wamezidi kuwa moto, na tukikaa kimya tukaacha ili jambo lipite, mjue tu tunakuelekea ni kubaya zaidi. Mi naona nimemaliza kwa hapa.